Zingine hatutaenda ndani because nafikiri tutachanganya wengine. So International Justice Mission is an international organization. Tuko hapa Mombasa, tumekuwa hapa Mombasa tangu 2021 mpaka wakati huu, na bado tunaazimia kuwa hapa kwa miaka ingine ijayo mingi. But kwanza kabisa ni kwamba we had a program yenye ilianza 2021 ikaisha 2022, ilikuwa inaitwa Violence Against, no, ilikuwa inaitwa CSEC, ambayo wengine wenu ndio tulijuana kutoka wakati huo. Alafu ikawa kwamba kuanzia last year 2023 tukaanza another program inaitwa VOC, which is Violence Against Women and Children. So ile ya kwanza ilikuwa inahusu watoto peke yao. Wakati tulikuwa tunaenda round tuka realize kwamba hawa watoto wakipata shida, kuna watu wengine pia ambao wako na shida zaidi ambao hawajaangaliwa. Tukaona kwamba tukileta the component of women who have been affected pia ndani, tutaweza kushughulikia ipasavyo. So tunaazimia kufanya this program ya violence against women and children to the year 2030. Na kwa wakati huu mahali ambapo tunafanya hii kazi, I want to use this. These are the areas that we are covering. Tumekuwa tukicover areas za Mombasa, tumekuwa tukicover areas za Kwale na Kilifi sana sana, hizo tatu. But tunataka kupanua kidogo, tuende mahali kubwa kiasi, tufike Taita Taveta. I think hapa ndio kwenda Tanzania huko penye ndugu yangu ametoka Lungalunga huko.
Yeah, Lungalunga ndio mpaka, ndio mpaka wa Tanzania.
Yeah? Tufike huko kabisa.
But Taita ni juu, Lungalunga ni hapo.
Pande wa Taveta. Oh, Taita ni juu kidogo. So tunataka kucover hiyo area yote. I think Veronica ukiwa hapa, Voi imewakilishwa kabisa.
Very well.
Wote tuko ndani.
So we advocate for to work together, us as a team, to fight this. And so, going into my lesson now, I'll be looking into some few areas, though I'll be moving fast. Maybe some slides are not for you. Yeah, but you can take in whatever information you want. So as I said, when you are talking about surveillance, you can carry out surveillance by yourselves, or someone may carry out surveillance on
Aggressor from perpetrating a crime. Unaona? So we say deny or delay. And ukienda to the final D ambayo inaitwa inakuanga sasa hakuna namna, uko na option mbili. Option ya kwanza is flight. Option ya pili is to fight. Ambapo umefika kwa situation sasa, ukiangalia hakuna namna, either ukimbie ama ufight. So hiyo ndio inakuanga the final D. So it is very important we know that these are the 4 D's in defense. So when we are going out, always remember the 4 D's. Deter, detect, deny and defend. Kama kumeharibika kabisa hakuna namna, hautakubali kuuawa kama kuku, you will defend ama utakimbia. Si ndio?
Yes.
Something justice system. Hebu remind me some actors in the criminal justice system. 1, police, si ndio?
Yeah.
2,
ODPP.
ODPP,
ODPP, prosecution. 3,
Judiciary,
Judiciary.
judiciary. 4,
Zengao.
Probation.
why are you putting yourself far? Community, we also, we are there.
Community.
Eh? Then last inakuanga mambo ya rehabilitation and whatever, ambapo prison ina fall in, where we take these people so that they can be.
Correct. So it's very, very important we know that we are key people when it comes to a criminal justice system. And because we are at the grassroots, we play that important role.
Have you shared that information or have you not?
Yeah.
And you don't know what this information is going to be used against Naila. And that's why I'm telling you, information you don't have to give unless umefanya nini, umepata consent, including our cases. We sometimes we go through various cases that are not supposed to be shared, which are confidential, very confidential. Cases that if shared, kama nimeenda pale police station nimepata Vera, namwambia na kesi ilikuja hapa ya mtoto fulani, sisi ni
You as a rapid response officer, there are those measures wewe mwenyewe lazima ukuwe na. Unajua ile panda ya ndege ile. I'm sure ukienda kujenga kwa majani ya muhogo, mahindi, ukimwekelea moja ya kufuati tena. Hiyo sasa at least. No, those things are working. Kuna mali kama Lungalunga, kuna mali kama Tana River. At times unatembea tu na vijana wenye hawana misuli mizuri. Eh? So at times me I always say this, eh? When it comes to security matters, eh? You become first. Tuachane na mambo sijui ya polisi sijui nini, but wewe mwenyewe precautions gani uko nazo before that threat ikupate, before huyo perpetrator akufikie? First, what have you done to make sure that you are safe, you yourself? That's most of the time I always say it's all about me, myself and I. Mungu kwanza, then me, myself and I.
Yes.
Sasa kuna vitu kaa hizo, huwezi niambia uko kijijini uko na washosho pale, shosho anaweza kimbia? Shosho cannot even throw a stone. So pia unaangalia those masculine bodies, those boda boda guys, you have a brother there, an uncle.
So maybe
Bebe, unajua when it gets you, but and some of the part that yenye tu kutaja is that when you know that you are in danger, there are three things that you can do. Either we call it fight. No, inaanzanga na gani? Eh?
Freeze, fry.
Freeze, fry, or
fight.
Or fight. Sawa? So you can do all these things. You can decide either to flee. Lakini kama unaona mimi hata wewe nikikimbia sitafanya nini? Hata ni sitamshinda, sawa? Sasa sometimes una freeze, unasema sasa hapa mimi kwisha mimi that one should never happen. Unaona? Mimi kwisha, sasa unasema hapa mimi nimekwisha. My friend, fight with whatever you have. When it moves to fight, you can do this thing. Kama ni flight, unaweza mshinda, use it. Kama ni kufight, umeona tu mtu kabisa amenifikia, usiseme mimi ni lady sasa sita fight. Kwa hiyo bag yenu uko hata kalamu, si hata kalamu yenyewe. Wapi kalamu?
Hata Masala ni 10 bob.
Hata kalamu. Kama uko na kalamu, kama uko na nini?
Kalamu hata ni mbali. Si uko mashambani. Na mtu ananifuata. Sawa? Mimi nazuia. Unajua akifika ile karibu tu nikiinama hivi kimwaga mchanga, kiasi ajikukute.
Thank you.
Unaona?
Mimi nishaenda.
Hii ya mchanga mishaniokolea.
With another program that will consolidate all the areas that you've touched. However, the little that you've taken from here, kindly go and do what? And share. Because wanasema sharing is caring. With me niko na cards za
And ourselves who are giving these services, we also get to do this work in a safe environment. We must be safe ourselves so that the others can also be safe from our services. I want us to, I have your numbers, I have your names. I want you to allow me to form a WhatsApp group for us so that if any one of us gets information that can be of benefit to any of us, you can post it there, you can get help fast enough.
Thank you.
So that we don't come to hear that, oh, so and so had this problem, but they were not able to voice it, and they are no more. That is the saddest thing I want to hear. So I want it to be soon enough But I don't want to confirm now when the training can be, but I will want to organize it soon enough. We will try to expand the scope of what we covered today so that it benefits you more. This is in terms of security. We have several departments within IJM. So some of your concerns, from what I heard, can be addressed with these other departments that we have in our organization. So I will talk to my colleagues in these other departments so that they are able to sort those concerns that you've raised that you are facing day to day. I think, Faith, I don't know whether you had talked about the sheet that is going around.
Moja, mbili, tatu. Sawa. Sawa. Level of concentration. Haya, 1, 2, 3, 4, 5. Asanteni.
Zako.
Hiyo yako.
Asanteni.
Asanteni pia nyinyi.
After this, tukiteremka pale chini, we want to have a photo so that we can remember the day.
Oh, okay. Alafu watutumie. Ah, huyo atakuwa giraffe.
2030.
Lungalunga ni hapo.
Taita ni juu kidogo. Na kwa wakati huu, mahali ambapo tunafanya hii kazi, Voi imewakilishwa kabisa. I want to use this, wote tuko ndani.
Lungalunga ni hapo.
Taita ni these are the areas that we are covering. Tumekuwa tukicover areas za Mombasa.